Thank you for watching Weekend Prime and welcome back. A section of leaders from Western have urged the government to fast-track the implementation of the sugar bill by appointing relevant officials, including the CEO of the Sugar Board, into office. Led by DAPK leader Eugene Wamalwa and several legislators, they observed that cane farmers shall reap big once the bill is implemented fully. They made the remarks during the burial of former Kimilili MP Suleiman Murunga at Lutonyi, Bungoma County today.
We want to thank ndugu yetu Wangwe for picking up the fight and to thank all our members of parliament from Western kuungana kuhakikisha ya kwamba hiyo sugar bill imekamilika and it is now law. One way of honoring huyu jamaa ni kuhakikisha full implementation of the new Sugar Act. Sugar levy development, cane development, tuhakikishe imekuwa implemented, tusaidie wakulima wetu.
Na wewe Mheshimiwa Munyinyi ukaleta mswada bungeni, hata kama haikufika kule Canaan wakati huo, kwa sababu bunge la Senate liliangusha, lakini wakati huu Mheshimiwa Spika, ni kushukuru kwamba azimio lake Mheshimiwa Wamunyinyi kupitia kwangu sasa tuko na sheria kamili ya mswada wa sukari. Niwashukuru sana waheshimiwa ambao tumepambana hiyo safari. Langu kwako Spika ni kuomba kwamba hatujafika bado, na kuomba umuombe rais tupate CEO mara moja, atupatie chairman mara moja, hiyo bill na hiyo sheria isiwekwe.